الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي القاصرة المذنبة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu, ndugu zangu Waislamu, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hapo ndipo kufaulu hapa duniani na akhira. Insha Allah, maudhui ya khutba leo itakuwa ni kuendelea kuzungumzia haji. Ni siku hizi tukufu, wale waliofaulu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki ya kuenda kwenye ibada tukufu kama hini, Allah Subhanahu wa Ta'ala afikishe salama na watakabala amali zao. Na sisi tuliokuwa hapa insha Allah, Mwenyezi Mungu na sisi atupe taufiki, safari njema tukufu, kufika mahali patukufu kama hapa, wallahi ni neema kubwa sana. Nilipokwenda kwenye safari yangu ya haji, nikawa nime share room na jamaa mwingine, wallahi nilitamani niwe yeye nikifika umri wake. Alikuwa ana miaka 63, ananiambia nikiwa miaka 30 nilipoanza kuja haji mpaka leo 63 sijakosa hata moja. Niko na haji 33 na nina azma kabla sijaondoka duniani niendelee mpaka mimi iwe hapa ndipo mahali nitaiaga dunia. Allahu akbar. Na wako ndugu zetu hapa hapa waliofaulu kwamba kila mwaka waenda, wallahi ni neema kubwa sana. Tutaisikia fadhail ya kwenda safari tukufu kama hii insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha kwenye Qur'ani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisema kwenye hadithi yake kwamba ni faradhi kwenda kwenye safari tukufu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala sema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, mwenye kuwa na uwezo basi Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha, na ni nguzo moja muhimu kwenye nguzo za Kiislamu kwenda kwenye safari ya Alhajj. Lakini muhimu ukiwa waenda uhakikishe kwamba pesa ni za halali, huna deni na huombi. Man istataa ilayhi sabila, si kwamba jamani nisaidieni, nataka kwenda haji, nifanyie hivi. Kuna mtu una deni lake wamkimbia huku na huku, mara wewe enda kwenye safari ya Alhajj. Ama una pesa za dhulma, za mayatima, za hivi, za urongo, ndugu yangu, utakwenda ukasema labbaik allahumma labbaik, utaambiwa la labbaik lak, hakuna haja nayo. Inna Allaha tayyibun, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubali isipokuwa kile kiko sawa. Wewe ukachukua ndoo ya maji ukajaza maji ukatia tone mbili za mikojo, utaweza kutawadhi ukasali ukatakabaliwa? Huwezi. Basi ukachukua pesa zako kadhaa za halali za kujaza ile ndoo, ukaongeza kidogo za haramu, basi ni vile vile, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Lakini siku tulioko sisi ambazo tunaishi sisi, mtu yuko tayari awe na mainterest, akule haramu, iwe ni dhulma, ale mali ya watoto wa yatima na kila kitu, yoaga watu, mimi naenda haji, mwenyewe deni humlipi, na waenda kufanya ibada tukufu kama hili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Alisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitufardishia ibada kama hii ya haji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisema, ayuha nnas qad farada Allahu alaykum alhajj fahujju, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwafardishieni ibada ya haji, basi muende mkiwa na uwezo. Tukaeleza uwezo sampuli gani unaohitajika mtu afanye azma ya kwenda safari kama hii tukufu ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, hikma kubwa insha Allah tutaangalia kuna mazingatio gani kwenye safari tukufu ya haji. Kuna durus na ibar, kuna mambo unayoona Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwenye lengo kubwa la kufanya ibada ya haji ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ibada tukufu zote ukipeleleza, mwisho utaona kwamba ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ibada ya saum. Ibada ya saum, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kuendelea akasema walitukmilu aliddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa taufiki ya kufanya ibada tukufu kama hino, basi umtukuze na umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Tukiangalia ibada ya sala, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'. Anaendelea, fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira. Ukishamaliza ibada tukufu ya sala kutekeleza, basi wadhkuru llaha kathira, mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Tukiangalia vile vile ibada ya haji pia lengo kubwa ni kumkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Alisema Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Watu watatoka wapi na wapi kuja kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labbaik Allahumma labbaik. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema lengo kubwa liyashhadu manafi'a lahum, wawe wanayaona mambo ambayo yatawanufaisha wao, iwe ni kwa biashara zao na akhira yao, dunia yao. Kuna wenzetu wanakwenda baada ya kufanya ibada zao, wanachukua biashara wanarejea nao, alhamdulillah, manafi'an lahum ya dunia. Na kuna wale wanaokwenda wanafanya zote zile na ibada tukufu ya haji, na wanaona mambo na fadhail ambazo wanakutana nazo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru Allaha fi ayamin ma'lumat, wawe wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kwa siku kama hizo. Fadhailul hajj, kuna hizi ndugu zangu, kuna nyingi. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa taufiki ya kwenda, kuna fadhail nyingi, sababu nyingi zikufanye wewe uwe na hamu, uwe mdogo kila mwaka uendelee ukiomba upate na wewe taufiki ya kufika mahali kama hapo. Nikupe tu sababu kama tano sita, kuna nyingi sana, nizikusanya tu kidogo. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alisema mwenye kufaulu hapa duniani ni yule atakuwa yuenda peponi. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Mwenye kuokolewa na moto akawa amepewa pepo, faqad faz, huyo ndiye alifaulu. Moja kwenye sababu kubwa za kuingia peponi, ndugu yangu Muislamu, ni ibada tukufu ya haji. Sikize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma. Ukafanya umra mpaka umra nyingine, madhambi madogo madogo yote yafuta. Na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemaliza tu hivi karibu ibada ya Ramadhan, msimu wa Ramadhani umemalizika, msimu wa haji tayari. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hajjul Mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Haji iliyofanya ya kisawa sawa, ukatumia pesa za halali, ukafuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, malipo yake ni pepo. Moja kwenye sababu kubwa za kufanya na wewe uombe saa zote, na mimi pia nataka kwenda kuinunua pepo yangu. Sababu ya pili, ndugu yangu Muislamu, yamhaqu Allahu dhunub. Ni wangapi twaogelea kwenye madhambi leo hapa duniani? Macho yanachota, mashikio yanachota, ulimi unachota, mkono unagusa, miguu ya kupeleka mahali ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada tukufu kama hii ukienda ni moja kwenye, ni kama raba ya kufuta yaliyotangulia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man hajja hadha albayt, mwenye kwenda akafanya haji kwenye Alkaaba, falam yarfuth walam yafsuq, akawa hateti na watu, hafanyi machafu, yafanya vile aliamrishwa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajaa kayaumi waladathu ummu, anarudi ni kama amezaliwa upya. Lakini angalia neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukizaliwa upya wewe kama ni mtoto mdogo mchanga, kitabu chako chinakuwa ni fresh, hakuna thawabu, hakuna madhambi. Lakini Mola anawaambia malaika, futeni madhambi tu, yale mema waacheni pale pale, yale mabaya aliyofanya muyafute. Kayaumi waladatu ummuhu, asije kama amezaliwa upya ati na mazuri pia amefutwa. Si ulifanya mabaya, wacha tukufute kila kitu uanze upya. La, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake akwambia twakufutia yale machafu mabaya madhambi, lakini yale mazuri na mema wacha yabakie pale pale. Ni moja kwenye rahma kubwa Mwenyezi Mungu. Ibada kama hii ni kwenda kwamba kujiosha na madhambi na machafu yote. La tatu, ayuha alahbabu fillah, ni neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, faman zuhziha 'anil nari, mwenye kuokolewa kwenda motoni, wa udkhila aljannata faqad faz, akawa amepelekwa peponi, basi huyo amefaulu. Haya mawili yapatikana kwenye ibada ya haji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sababu ya itqun minan nar, watu Allah kuwafanya free kwamba huendi tena motoni, na ukawa umeacha huri na moto, huendi tena motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidatina Aisha anasema, ma min yawmin akthar min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmi Arafa, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafree waja wake kwenda motoni kama siku ya Arafa, yashinda mpaka Ramadhani. Ukienda wapata pepo, ukienda wasamehewa madhambi yako, ukienda wa Allah akufri na moto. Ni neema iliyoje ndugu zangu Waislamu. Hayo hayatoshi. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tano, la nne, as-salatu fi baiti al-haram, kwenda kwenye ibada kama hiyo, kusali pale msikiti wa Makka. Sala moja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kwenye msikiti wangu ni bora kuliko sala 1000 kwenye misikiti mingine, na sala moja kwenye Masjidul Haram ni bora kuliko 100,000. Sala 100,000 wewe hapo utasali miaka 20. Je, ukisali sala tano asubuhi, ya dhuhuri, alasiri, maghribi na ishai, 100,000 mara tano, 500,000. Wewe sala zako za siku moja, mtu atakaishi hapa takriban miaka 100 afikishe miaka 100 upate thawabu za mtu asali kule mwaka moja, sala moja. Hayatoshi hayo ndugu zangu Waislamu, kwenda kwenye ibada ya haji ni kwenda kufanya ziara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Leo Mwenyezi Mungu peke yake anajua, ingekuwa si ile juhudi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe Wengine wenzetu wanaabudu majiwe, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu ng'ombe. Leo kwa rahma tulotumilizwa, innama ana rahmatun muhda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema mimi ni rahma nimetumilizwa kwenda kufanya ziara kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini kwake. Halitoshi hilo, alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma baina mimbari wa baiti, hapo kwenye mimbari yangu na nyumba yangu, raudhatun min riyadil janna, ni kipande kimetolewa peponi kimeletwa hapo, ukapata kusali pale. Wewe waenda pale sujudu, ujue ndugu yangu Muislamu, pale alisujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisujudu Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, alisujudu Sayyidina Umar, walisujudu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi yenyewe ni ndogo, wewe wasujudu pale, watu watukufu walisujudu. Kuna watu wema Madina walikuwa wakitoa viatu zao wakibeba nazo, na jua ni kali, akwambia mahali kama hapa kumekanyagwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si heshima yangu mimi kukanyaga na viatu zangu. Wewe enda mahali pale pale, ndugu yangu Muislamu, ukiweka paja lako pale liliwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko karibu na kaburi ya Mtume mita moja mbili, ukimsalimia Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anakujibu salamu, wapata chance kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema iliyoje ayuha alahbabu fillah. Silitoshe na kwenda kukutana na ndugu zako Waislamu waliotoka every corner of the world, China, Amerika, watu na nini. Utaona vile watu wanapendana, vile watu wanasaidiana, na yote kunu ibadallahi ikhwana, muwe ndugu. Ukawa waenda waona na watu vile wanasaidiana, wanarehemiana, wanafanya yote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lengo kubwa liyashhadu manafi'a lahum, kuyaona haya yote ni neema iliyoje, na ni neema kwa ndugu zetu ambao walibahatika kwenda kila maka. Allahu akbar, wallahi ni neema kubwa. Ukimwona usema Mwenyezi Mungu amzidishie na mimi nipate kama hiyo. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye lengo kubwa la kufanya ibada ya haji ni kwamba wakumbushwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wewe uko kwa muda kidogo kwenye hii dunia. Mara nyingi utaona ukizungumzia mauti unakufa, kuna hivi, utamwona mtu akungojea pale nje, shekhe bana, tuache bana, usitushtue sana, saa zote basi kufa, saa zote nini. Mbona Mwenyezi Mungu akukumbusha kufa kila siku? Wewe ukilala si umekufa? Pale ukiweka simu yako ikichukuliwa, kwani waamka? Huwezi. Nyoka akapita karibu yako, wewe utakimbia? Hujui. Wewe umelala hapo, kuna mwenzako yaota yuko motoni, wewe waota uko wapi? Wakumbushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Tamutuna kama tanamun, mtakufa kama vile vile mnalala tu. Angalia ndugu yako aliyoaga dunia akiwa amekufa ni kama mtu amefunga tu macho. Watuhsharuna kama tastayqidhun, kama vile vile mnaamka ni vile vile mtakuja kuamka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada tukufu ya haji, ayuha alahbabu fillah, yatukumbusha mambo mawili muhimu sana, kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe uko duniani kwa muda mchache. Angalia ya kwanza, maiti anakulia duniani akienda hayatul barzakh, na wewe waambiwa uondoke hapa nenda Makka. Huwezi kufanya ibada yako hapa. Huwezi kwenda sema mimi naenda Dubai nikafanya ibada yangu ya haji pale pale. Kuna wenzetu wengine nchi nyingine hata walijenga pia Al-Kaaba, sema watu kuliko kwenda kule wafanye tawafu yao hapa hapa. Wapi ndugu yangu? Sasa ya kwanza, maiti yuayaga dunia akienda kwenye kaburi, na wewe wakumbushwa, wewe aga hapa, aga watu waenda kule. Na ni hakika ndugu yangu Muislamu, ukiondoka aga vizuri. Kuna wangapi wanaondoka na warudi? Ni wengi. Ukienda pale, mimi mara ya kwanza nikaona hata ni kama ni urongo, as-salatu ala amwati almuslimin, kila sala simameni tuwasalie Waislamu waliokufa. Sema ni kweli mambo haya, mbona saa zote? Basi nikasema wacha niende Zote, sala zote utaona, na ni bahati iliyoje wewe kupata kufa pale pia, neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbushwa kwamba maiti aaga dunia kwenda kaburini, na wewe pia waaga mji wako kwenda kule, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambie wewe ondoka hapa, nenda kafanye kule. Sami'na wa ata'na, nimekubali ya Allah. Ingine kukumbusha nini ibada kama ya haji ni kwamba wewe maiti akifa tuwafanya nini? Tumtoe nguo zake, na wewe pia tukwambia huwezi kuvaa hii kanzu yako wala nguo zako, fungua zile. Sami'na wa ata'na. Mimi lakini ni minister, hakuna. Mimi ni president, hakuna. Sami'na wa ata'na, toa tu. Basi maiti avalishwa kafan, zile nguo zake, na wewe tukwambia na wewe utavaa zile zile. Sami'na wa ata'na. Lingine waonyeshwa kwamba al-amwatu yuhsharuna sawaan, watu wote siku ya kiyama kwamba wakifufuliwa wote wanafufuliwa wakiwa sawa. Hakuna president, hakuna prime minister, hakuna huyu ni waziri, hakuna huyu, watu wote. Wewe angalia pale kwenye safari ya Hajj, utaona watu wote nguo ni zile zile, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, watu wote ni sawa. Na ayuha alahbabu fillah, la muhimu pia lenye thawabu nyingi kwa wale wenzetu wanaokwenda haji, husnul khuluq, tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna amali yoyote mzito juu ya mizani siku ya Kiyama kama husnul khuluq, tabia njema. Usiwateta na watu, zungumza na watu vizuri, saidia, fanya. Safari yenyewe ni shida. Umeambiwa ulikuwa ukilala kwenye kitanda chako, wacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nenda Arafa, nenda Muzdalifa, nenda Mina, lala kwenye khema, lala chini. Sami'na wa ata'na, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia yatakana subra, ayuha alahbabu fillah, kwenye safari kama hiyo lazima, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Uwe na subra, uwe mvumilivu, sio wenye kukanyagwa kuonyesha nguvu zako ukafanya. Wallahi, kuna watu wanatoka miji yao wakaona ni siku za kupatiliza kuiba kwenye Alkaaba. Watu tumefika hadi gani sisi? Watu wanatoka siku za haji, akwambia pale kwenye Alkaaba, moja jamaa zetu shilingi 6,000 dollars pale msikitini kwenye Alkaaba, maskini alifanya tu kulala hivi, pop, zimeondoka. Mtu utoke kwenu, watu wanakuja hapo wapate sala moja ni 100,000, wewe azitafuta zile 5,000, utakwenda vipi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ayuha alahbabu fillah, la muhimu pia pale ukienda ni kwamba wafuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, upende usipende, uulize usiulize. Ni vipi? Tatufu bilkaaba, wafanya tawaf ile Alkaaba. Alkaaba yenyewe ni jiwe. Kuna wale ambao hawaelewi, wakwambia wale Waislamu si wanatukana watu ati nyinyi mwabudu jiwe na nini, wao wenyewe wanaliabudu lile jiwe. Tuqabbilu alhajar alaswad, waenda kulibusu lile hajar alaswad. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa arda awakumbusha watu kama hawa wanaosingizia watu kwamba tuabudu majiwe, akalizungumzisha jiwe kama lile, akamwambia wallahi mimi singekushumu kama ukushumiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni jiwe tu, hufaidishi chochote wala huwezi kumdhuru mtu yoyote, lakini ni sunna ilifanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tosha, ni kufuata tu. Lingine, tas'a baina Safa wal Marwa, watoka Safa waenda Marwa, majiwe majabali mawili, waenda Mina kutupa vijiwe, wapiga jiwe yote, lakini ni sunna ilifanywa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni Muislamu unasema sami'na wa ata'na, tumesikia tumeyafuata, hatuabudu wala upigi shetani kama wale tulikuwa pale, mmoja akatupa kiatu, wewe shetani ulifanya mimi nitete na mke wangu, arusha ni wewe ulifanya. Ni jiwe ndugu yangu lile, shetani hayuko pale, usitupe yale. Kuna wengine waambia vijiwe vidogo vidogo, kufuata tu ile sunna saba, polepole uzirushe. Wengine watupa mawe, wana hasira, shetani alinifanya mimi hivi na hivi, nimpate siku hiyo. Allahu akbar! Ayuha alahbabu fillah, darsa muhimu tunayopata kwenye Kwamba ambao leo imekosekana ni utiifu wa mke kwa mume wake. Angalia Nabiullahi Ibrahim alipompeleka bibi yake pale, akasema nini? Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika alharam. Sababu gani? Rabbana liyuqimu ssalah, nataka wawe wanaisimika sala pale. Amemwacha na hakuna chochote, hakuna watu. Bibi kama yule amuulize, je, wewe kutuacha sisi na kitoto kichanga hivi ni akili zako ama umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikamwambia endelea basi. Akamtii. Leo mtu mpeleke mahali, una wazimu, nikae hapa mimi peke yangu wewe? Eh? Angalia, alimtii utiifu wa mke kwa mume wake na utiifu wa mtoto kwa mzazi wake pia ni darsa kubwa sana kwetu sisi. Nabiyullahi Ibrahim tena akamwambia mtoto wake akiwa na miaka 7, anasema ama 13, wengine riwaya nyingine, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeoteshwa na ndoto za mitume ni wahi, nimeoteshwa nikuchinje. Allahu akbar. Leo wewe mwambie tu kitu kidogo mtoto wako hataki hata kujua, nimeoteshwa, nimeambiwa na Mola nikuchinje. Darsa mbili hapa. La kwanza, jambo lolote kubwa uwe washauriana na ule mtoto, usimchukue tu, wewe umeamrishwa na Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mchukue mchinje tu. Lakini alimwambia nini? Fandhur madha tara, wewe unaje? Fandhur madha tara, maoni yako mtoto wangu na wewe ni vipi? Ule moyo ukiwa umejazwa kumpenda Allah, umejazwa na dini, majibu yake ni kama haya. Akasema ya qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya ulioamrishwa na Mola wako, utanipata nimesubiri na ngoja unichinje. Allahu akbar. Leo wako wapi hawa watoto wake kama hawa? Wako wapi ambao wako kushirikiana na waume zao wafanye ibada kama hizo? Ujaribu kumwamsha wewe, umwamshe tahajjud, waniamshamsha saa hizi, basi na mimi usije ukangojea lunch wewe, huwa nimechoka mimi. Mtoto kama huyo mwambie mtoto wangu fanya hivi na hivi, leo utaona vile atakujibu. Ayuha alahbabu fillah, la kumalizia, mwenye kuwa na taufiki ya kwenda ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa una uwezo, na uwezo wenyewe ni kwamba una tikiti ya kwenda, una tikiti ya kurudi, una pesa za kuspend kule, usiombe, na hapa unazo za kuachia watoto wako, basi ni faradhi, lazima uende ala alfauri, haraka haraka. Na ukiwa umepuza, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, makemeo aliyotoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo ni wangapi utasikia mtu, nimekwenda China, nimekwenda Amerika, nimekwenda hapa holiday, nimekwenda. Unamuuliza ndugu yangu, umekwenda haji wewe? Mimi sijakwenda. Basi sikiza makemeo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila baiti llahi alharam, mwenye kuwa ana pesa kubeba kule na kuacha hapa, na ya safari yake kumfikisha pale, njia ni salama. Walam yahuj, akawacha akafanya, akaipuza, akawa haendi haji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniya, basi wacha afe kama akuwe ni Yahudi ama afe awe ni Mkristo. Ayuha alahbabu fillah, kuchunga wakati insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapoze. Waliokwenda safari tukufu ya haji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afikishe salama, arudi salama. Na sisi tulioko hapa insha Allah twatia nia siku moja na sisi tupate kwenda mahali patukufu kama hapa. Wenye shida sampuli zozote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazielewa, awatatulie za dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
The يبشرهم ربهم برحمة منه.